Na tayari niko na mgeni hapa studio, tuko kwa ajili ya kuzungumza mada ambayo tumekuwa tumepanga kuzungumza kwa siku ya leo, na mgeni ambaye niko naye kwa awamu hii ya kwanza ni Madiwa Hoza. Yeye ni mtaalamu wa mawasiliano na masoko kutoka taasisi ama umoja wa sekta binafsi hapa nchini. Karibu sana.
Asante da Upendo.
Na niko naye hapa tunazungumza kuhusiana na mradi wa tovuti ya habari za wafanyabiashara wadogo, lakini wadogo na wakati, lakini vile vile tutazungumza kuhusiana na ziara hii ya rais wa Vietnam, kuona kwamba wao kama wafanyabiashara sasa wadogo wanaionaje, ina manufaa gani kwao. Lakini jambo lingine ndio hilo kuhusiana na hiyo tovuti hiyo ambayo imezinduliwa kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Tufuatilie ni kwa namna gani sasa itaweza kuwasaidia hawa wafanyabiashara. Lakini awali ya yote, Bwana Hoza, kama ambavyo nimetangulia kutambulisha kwamba tayari kuna ugeni mkubwa kwa hapa nchini, na tunaona lengo kubwa hasa la ugeni huu kwa jinsi ambavyo wanazungumza ni kwamba mojawapo ni kuboresha uchumi wa nchi hizi mbili kati ya Tanzania na Vietnam, na tayari ameongozana na wafanyabiashara na leo hii watakuwa na mazungumzo. Hata hapo jana wameanza mazungumzo na wafanyabiashara wa Tanzania na Vietnam. Kwa upande wako unalitazamaje swala hili?
Asante da Upendo, habari za asubuhi.
Asubuhi salama kabisa.
Asante. Ujio wa rais wa Vietnam pamoja na mawaziri pamoja na jumuiya ya wafanyabiashara wa Vietnam ni fursa kubwa sana kwa Tanzania na wajasiriamali wa Tanzania kuweza kupata fursa ya kuungana na wenzetu Vietnam ili kufungua mlango wa kufanya biashara na wa Vietnam. Wafanyabiashara waliokuja wanakuja kuangalia fursa zilizokuwepo nchini ili kuweza kuwekeza, na sisi kama taasisi ya sekta binafsi, siku zote kazi yetu kubwa ni kuboresha mazingira kwa wafanyabiashara nchini kuweza kufanya kuwekeza na kufanya biashara. Kwa hiyo sisi ni kama mdau mkubwa vile vile wa maendeleo, na vile vile tumeifurahia hii fursa ya ujio wa rais pamoja na mawaziri wake pamoja na wafanyabiashara. Jana tulikuwa nao kwenye vikao na jioni kulikuwa na state banquet ili ku network wafanyabiashara hapa nchini, nao wameweza kukutana na wafanyabiashara wa Vietnam. Vietnam ni nchi ndogo lakini ina fursa nyingi, ina fursa nyingi, inafanya biashara kubwa sana na Wachina kama neighbors. Kwa hiyo kuna mengi ya kujifunza kutoka kwao.
Na nyinyi kama taasisi ya sekta binafsi sasa mnawasaidiaje wafanyabiashara labda wa Tanzania katika kuhakikisha wanazipata hizo fursa ambazo zinapatikana tu, si tu kwa Tanzania na Vietnam, lakini hata ushirikiano uliopo kati ya Tanzania labda na mataifa mengine?
Asante sana da Upendo. Sisi katika kazi kubwa ya taasisi ya sekta binafsi hapa Tanzania ni kuboresha sera ambao ni advocacy na lobbying. Sisi waga tunahakikisha tunaweka mazingira. Tumeshaanza mazungumzo nao kuona kuna vikwazo gani vimewekwa, vipo ambao pengine vingeweza kuondolewa kurahisisha wao kufanya biashara na sisi na sisi kufanya biashara na wao. Sisi tunaweza, kuna opportunity, kuna fursa kubwa ya kufanya exportation ya mazao kupeleka nchini kwao, sio nchini kwao tu, hata nchi nyingine. Lakini ndio hivi ni mwanzo tu na ni mzuri, lakini tunatumaini kutokana na mwenendo wa serikali hii ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweza kuwa karibu sana na sekta binafsi. Tumefanya kazi naye karibu, tumeshakutana naye Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, tumempelekea changamoto zetu, naye ametuelekeza kwamba kwa mwongozo kwamba nini anategemea kutoka sekta binafsi. Kwa hiyo tunashirikiana, ni mwanzo tu na ni mzuri, lakini vile vile nao imewapa fursa kubwa sana wafanyabiashara hapa nchini kuona kwamba kweli kuna fursa nje ya nchi.
Na wanaweza wakazitumia hizo fursa na kusonga mbele katika masuala yao.
Ni kabisa kabisa kabisa. Ka Vietnam ni nchi ndogo sana. Ni kama one third ya theluthi moja ya Tanzania, lakini gross domestic product, mazalisho na mauzo yao ni makubwa sana.
Ya Tanzania.
Kwa kuna vitu vingi tunaweza tukajifunza kwao na.
Na fursa kweli zipo nyingi.
Sasa tuangalie katika hili swala ambalo nyinyi sasa taasisi ya sekta binafsi ambalo mmekuja nalo kwa lengo la kuwaeleza wafanyabiashara wadogo na wakati hapa nchini kwamba mmetueleza mmezindua tovuti ama mfumo wa mawasiliano wa biashara. Hebu tueleze huu mfumo ukoje na
Labda ni kurekebisha kidogo. Hatujazindua, tunategemea na tunatarajia kuzindua leo. Sio tovuti tovuti ni kipengele kimojawapo, lakini ni mfumo wa taarifa kwa ajili ya wajasiriamali. Tuliweza kufanya utafiti tukagundua kuna changamoto kubwa sana katika wajasiriamali kupata taarifa. Taarifa ambao kubwa sana ni changamoto ni taarifa ya upatikanaji wa fedha, wapi wanaweza wakakopa, wapi wanaweza kufuata taasisi ambazo zenye riba nafuu. Maana wengine wajasiriamali wengine wanakopa, lakini inakuwa ni changamoto kwenye repayment. Kwa hiyo mbali na hiyo, kuna wapi watapata masoko ya kuuza bidhaa zao, wapi wataweza jinsi gani wataweza kuanzisha biashara, ni utaratibu gani wanaweza kuutumia kuformalize. Inajulikana ni kuhalalisha jinsi, inajulikana kwamba asilimia kubwa ya wajasiriamali wako katika sekta ambao sio rasmi, ni wanafanya biashara zao kwa sekta ambayo sio rasmi. Kwa hiyo nao hiyo mfumo wa habari utaonyesha utaratibu ukoje, wapi wanaweza kajiandikisha biashara yao, wanahitaji nini ili waweze kuformalize biashara yao. Kutakuwa na utaratibu na sera, jinsi gani ya kucompliance, jinsi gani ya kufuatilia ya kuendeleza biashara zao kutokana na matakwa ya serikali. Kutakuwa na opportunities za fursa ya fursa ambazo sisi kama taasisi tutaangalia jinsi gani tutaweza kuwapekea hizi habari. Kwa hiyo ni chano. Na huu mfumo kama mwanzoni nilivyosema, sio mradi tu wa TPSF, ni mradi kwanza ni endelevu, sio hautokuwa wa leo wa kesho. Zipo mifumo kama hii, lakini kuna changamoto nyingi na kuna mapungufu mengi
ambayo sasa nyinyi mmeangalia na mmerekebisha katika mfumo wenu ambao
Yes. Kitu kikubwa kilikuwa ni lugha. Nyingi ziko katika lugha moja. Sisi yetu itakuwa inapatikana kwa Kiswahili na Kiingereza. Vile vile components kubwa mbili za huu mfumo tumekuwa na tatizo ni nyingi zimekuwa ni tovuti, hazipo kwenye mobile phones. Sisi tuna
kwenye simu za mkononi,
kwenye simu ambao yule mjasiriamali ambao yuko kijijini, as long ana simu hata ile ya bei ya chini kabisa, lakini ana uwezo wa kupiga kama anavyoangalia salio la kwenye simu akapata hizi taarifa. Kwa hiyo nao itamsaidia, nao iko kwa lugha mbili vile vile itamsaidia mjasiriamali kuweza kupata hizi taarifa rahisi zaidi.
Kwa hiyo haijalishi kwamba huyu mfanyabiashara ama mwananchi huyu ambaye anataka kutumia mfumo huu, haijalishi kwamba simu yake lazima iwe na mfumo wa internet, mtandao.
Hapana. Ni hata simu kitochi wanaita, nao inapatikana hata kwenye kitochi. Ukitumia tablet inajiadjust features zake, inakuwa screen ina capture. Umradi inategemea kuzindua leo kama nilivyosema kama mwanzo. Tunategemea mgeni rasmi awe mtu mkubwa sana kutoka serikalini. Tungependa kuwapa wananchi address ya tovuti na short code ya kwenye simu.
Tutawapa baadaye kwa sababu bado tunazungumza.
Tutawapa, tunampa fursa.
Tutawaambia baadaye kwa sababu bado tunazungumza, bado tuko pamoja.
Sawa.
Kwa hiyo tutakupa fursa ya kuwaambia hiyo namna ya kuipata.
Sawa.
Kwa hivi sasa hebu tupate kwanza habari za michezo na burudani, alafu tukirejea tutaendelea na kuangalia upande huo. Grace Kingalame, karibu katika habari za michezo na burudani. Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na hiyo tovuti ambayo inatarajiwa kuzinduliwa.
Sana Upendo Hela bila.